Mwanamke mmoja amefariki dunia na wengine 41 kujeruhiwa leo katika ajali iliyohusisha gari kampuni ya Happy Nation lenye usajili namba T 402 EFH lililokuwa likitokea Mwanza kuelekea Dar es Salaam na gari aina ya Tata lenye usajili namba T 436 BZC lililokuwa likielekea Tabora katika eneo la Ibadakuli mkoani Shinyanga.
Kwa jina naitwa Edward Mbogo, nafanya kazi Taifa Fashion. Kwa tukio nilivyoliona, basi ile ya LBS ilikuwa kwa mbele, Happy Nation ilikuwa inatokea kwa nyuma, ilikuwa nyuma yake. Akataka ku overtake. Baada ya overtake akaona gari kwa nyuma inakuja, ndo akampiga kwa LBS kwa nyuma akaanguka huko.
Kwa jina naitwa Doto Jeremia Sando. Mimi ni chinga. Nafanya kazi tu ya uchinga, nauza keki humu humu Shinyanga. Sasa mimi nimeuza keki, napigaga ruti toka nyumbani mpaka stendi ya zamani, nakuja hapo kwa Ndoto tunatulia, nasubiria zingine zinapeleka Manyoni. Basi imefika muda saa 7 hivi. Saa 7 nikaja hapo, inabidi sasa hivi ndo nirudi na hii hapa salama. Nikapanda kwenda kataka kunishusha, ila wakaniruhusu tu nikapanda. Mimi nikauza keki, nikauza pale keki, nilipomaliza kuuza keki nikaja nikatulia humu katikati humu, kwa sababu watu walikuwa wamekaa kwenye gari humu, wengine wamekaa mpaka katikati humu, nyuma sijafika. Sababu sherehe yetu hapa tukiuza keki tunauza watu tunarudi kubana huku nyuma. Huku nyuma sasa sikuenda kwa sababu watu walikuwa wamekaa mpaka katikati hapa. Sasa mimi nilipokuwa wamekaa katikati mle, mimi nikatulia mle katikati. Mambo mengine sasa natembea hivi, lakini naona kama vitu naviona kama ndoto hivi. Sio ni ndoto, sio ni kitu. Sasa hichi nini hichi? Basi nikatulia tu, nikawa na tu niko hivi, sielewi chochote unajua. Yaani sielewi niko kwenye ndoto, sielewi nini. Nakuja nastuka gari sando inatembea hivi. Nimetaka kudondoka hivi, nikamdondokea mtu humo katikati kwenye gari. Nikasimama tu nikaona gari iko hapo hivi, ndio watu sasa nikastuka huko hivi wamepoteza vitu. Wanasema nichukulie hiyo simu, nichukulie begi. Mimi nikawa nawasaidia tu, nashangaa nimeumia hapa tu hapa.
Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magomi amesema kuwa ajali hiyo imesababishwa na dereva wa Happy Nation ambaye alitaka kulipita gari la LBS na kurudi upande wake ghafla na kuligonga gari la LBS kwa nyuma.
Ndugu waandishi, leo majira ya saa 10 za jioni katika maeneo ya mpaka kati ya Ibadakuli na Bugweto, hii ni manispaa ya Shinyanga, gari namba T 402 EFH Happy Nation ambayo limetokea Mwanza kuelekea Dar es Salaam iliweza kuigonga kwa nyuma gari namba T 664 DLH aina ya Tata ambayo nayo ilikuwa inatoka Mwanza kwenda Tabora. Magari haya yalikuwa yanakwenda uelekeo mmoja, gari la Happy Nation likiwa nyuma hili basi na basi hili la Tata ambalo lilikuwa linakwenda Tabora likiwa mbele yake. Kilichotokea ni kwamba kwa mujibu wa mashuhuda, hili basi la Happy Nation dereva wake bila kuchukua tahadhari aliamua kulipita, yani ali overtake hii gari aina ya Tata iliyokuwa inaenda Tabora, lakini wakati ametoka upande wake wa kulia akaona ana mbele yake kuna gari, hivyo akaona anaweza kugongana uso kwa uso, hivyo akarudi tena kushoto zaidi ya barabara, akalipiga kwa nyuma, yani akaligonga kwa nyuma hili basi Tata, na hili basi likatoka nje kabisa ya barabara likatumbukia katika mtaro. Takriban ukiangalia ni kama mita 25 na kusababisha majeruhi kadhaa. Mpaka sasa hivi kwa takwimu ambazo tupo nazo, tuna jumla ya majeruhi wafuatao. Kwa maana ya hospitali yetu ya Mwawaza tuna majeruhi 4 ambao hali zao ni mbaya, lakini majeruhi 20 wanaendelea na matibabu vizuri. Na katika hospitali yetu ya manispaa ya Shinyanga tuna majeruhi 17, lakini kati yao 7 ndio ambao wamepata majeraha makubwa, yani wako serious. Na tuna kifo kimoja cha mwanamke ambaye bado hajatambulika jina lake. Nitoe wito kwa madereva. Madereva wote wa vyombo vya moto tunawaomba wafuate taratibu na sheria za usalama barabarani. Hili swala la kupitana kwa kutumia speed ni hatari sana. Ona hivi unavyoangalia hili gari Tata limeharibika kabisa, lakini mpaka sasa hivi tumepoteza mwananchi mmoja. Niwape pole sana Wananchi wote na abiria wote ambao walikuwa katika gari hili la Tata. Na katika gari la Happy Nation tuna majeruhi mmoja tu ambaye anaendelea vizuri, na dereva wa gari la Happy Nation ametoroka, lakini tunasema kwamba mkono wa serikali ni mrefu. Jeshi la polisi tutahakikisha kwamba tutamtafuta, tutamkamata na tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria ili basi sheria iweze kuchukua mkondo wake. Tunaendelea kufuatilia zaidi kwa sababu dereva wa gari la Tata upande wake umeharibika sana. Sasa tunaona huenda atakuwepo katika wale majeruhi ambao tumewapeleka hospitali. Na sisi tunaendelea kufuatilia afya zao, tunaendelea kushirikiana na madaktari wale ambao wenzetu ni wataalamu kuona jinsi gani hao ndugu zetu wanapata ahueni. Asante.